Unaona? Raila anasema mimi nimeingia kwa shimo. Hata watengeneza hata moja akuje anitoe hapa kwa hii simu. Bado tunakuja tu tunaenda tunafunika Raila hapo kwa hiyo simu na sasa anakufa juu hakuna hewa. Sikudanganyi. Let me tell you one thing, ndugu zanguni. Umepewa time. Umepewa talent. Lakini ukipewa talent, make good use of talent yako. Kuna wengine wanangoja hii message tunaongea leo. Wako mbali wanangoja hii message tunaongea achukue na atumie. Kuna wengine wanakuja hapa kila siku lakini hawawezi ongea. Lakini ukimislead hao watu wote, waende wapigie Ruto kura kama 2027. Na kama saa hii ndio hao watu wote wako na sura, watu wamekasirika tu hivi. It means hakuna kazi, hakuna chakula. 2028, au kusema tu kweli hii sura kama saa hii tuko hivi. 2029 tutafika kweli? Tutafika 2029? Kama hii sura tumekasirika hivi, watu watafika 2029? Usidhani hao wanaume wajakasi, hao wanaume tuko hapa, sikudanganyi. Wale wanaume wako na pesa sasa bado wako kwa klabu, wanapiga hesabu. Kweli ama si kweli? Sisi tuko hapa, mwanaume ako kwa club, yeye ndiye mwenyewe anasema business yake ni mbaya, Ruto ameinterfere nayo, lakini wewe unasema Ruto ako sawa, na wewe ukirudi kwa nyumba bibi ameleta macho, hujaleta kitu. Unaogopa hata kwenda kwa nyumba, unataka uende upate kama watoto wameshalala. Unasikia hapo? Na bado uko hapa unasema Ruto mpaka 2032. Mr. Speaker, mimi wanasemanga hapa kila siku, one day one day, mimi sauti nasema watu watanikumbuka naye. Watu watakumbuka na nini? Kudanganya hao watu ndio watu wacheke, ama kumislead hao watu, watu waingie kwa simu, ama kumwambia watu kweli, wachague. Barabara ya kwenda mbinguni ni mbili, ni mbili. Mungu hakuwa fala kubali shetani kwe. Mungu ako na uwezo ya kumaliza shetani hata leo hii, lakini alikuwa anajua atapata mpaka wajambazi, wezi, ufalme mbinguni. Akasema barabara ni mbili, barabara ya kwenda kwa shetani na barabara ya kwenda kwa Mungu. Wewe chagua. Ukichagua kwa shetani, enda tu. Ukichagua kwa Mungu, enda tu. Barabara ni mbili, demokrasi. Barabara ya kwenda kwa Ruto, barabara ya kwenda kwa raia. Ukichagua kwa Ruto, tupatane pale mbele. Nikimalizia ndugu zangu, mimi nikiangalia vijana mimi nalianga sana. Hao watu wataki tu changes. Wewe uko na hakika Nelson Mandela saa hii akiamuka atoke kaburini. Kwame Nkrumah amuke atoke kaburini. Eh? Julius Nyerere mwalimu amuke atoke. Eh? Eh? Lumumba Patrick amuke atoke saa hii. Apate kama Ruto ndiye president ya Kenya. Tom Mboya kuja saa hii aseme Kenya ni Ruto ndiye president ya Kenya. Atarudi tu kaburini. Atarudi tu direct. Atarudi tu kaburini direct. Na atarudi juu hakuna democracy namba moja. Nikimalizia Mr. Speaker, unaona watu wako hapa. Hao watu wako nyuma yangu, hao watu. Hao watu ndio wanaleta ukabila Kenya. Sikudanganyi, nasema hivi. Ukienda kwa estate, enda Karen, utajua huyu nyumba ni ya Jaluo. Utajua huyu nyumba ni ya Kikuyu. Na wewe umeshasikia Raila wapi Raila Amolo Odinga akisema Wakikuyu ni wabaya? Umeshasikia wapi? Hajawahi sema, na yeye anajua kura yake aliaibiwa. Kweli ama si kweli? Na hajawahi sema Wakikuyu ni wabaya. Na hao watu wa kupiga kura kina huyu wanasema Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu huyu wewe ndiye fala. Na Raila mwenyewe hajasema. It means wewe ndio unagonganisha mwenzako hapa. Hiyo ndio the reason why wale watu wako na pesa, wana ukabila. Unasikia ndugu yangu kunywa Guinness. Ndugu yangu unakunywa nini? Lakini mtaana pesa hapa. Hii Mkikuyu akiongea, hii Mjaluo akiongea, hii bwana. Hiyo ndio the reason why watu walikuwa nasema ati ufalme mbinguni wale wako na pesa hawataona. Yani mtu ako na pesa ni ngumu sana aone Mungu. Imeandikwa kwa Biblia. Ndiye nasema hiyo kitu ni vice versa, ndugu yangu. Wale wana pesa ni itakuwa ngumu sana kuona ufalme mbinguni juu unaleta ukabila.
Asante sana, asante sana, asante sana mheshimiwa mwenzangu.